Habari yako, karibu katika chaneli yangu ya High Top Tech, na leo nimekuandalia somo la
Kuficha kitu kilichokuwepo katika video kwa kutumia kivuli maalum.
Nitatumia program ya Filmora na program hii nitaionyesha na nitaihusisha katika link yangu. Filmora, nitatumia Filmora 9 ambayo ni hii hapa. Subiri, nitakwenda new project na hapa nita add video. Nita add video. Okay. Nakuja ku add video, received, kwenye converted my video. Sawa, acha hii nitoe, delete. Nita click add kuingiza katika editing area hapa, na nitakachokifanya hapa nitakuonyesha
Nitakuonyesha video yenyewe hapa ambayo nataka kuiedit. Kimsingi hii video ina baadhi ya vitu ambavyo ni personal kama jina. Ukiangalia kuna majina, kuna baadhi ya vitu. Mimi nataka ni hide jina na kiufupi baadhi ya majina hapa nitakuonyesha ambayo nataka ya hide. Nita stop. Nitakachokifanya nita play tena, sorry. Nita play kabla ya kufika sehemu hii. Yep. Nitabinya mkasi kukata hili eneo, alafu nitaiacha itembee. Nitakuwa nimeweka starting point maybe mpaka hapo. Nita click tena mkasi. Maana yake ni kwamba nimechagua eneo kutoka hapa mpaka hapa, na utaona kuna vitu vyeupe hapa viwili. Eneo hili nataka niliedit. Kimsingi kama nitakuja hapa utaona vizuri, utaona kuna jina langu hapa, kuna jina langu na hapa pana jina langu. Hivi vyote nataka nivifiche. Narudisha. Okay, hizi sehemu nilizozikata nitaiweka hii baa hapa karibu, alafu nitakachokifanya nitakwenda effect. Katika effect nitakwenda utility, nitatokea eneo hili na kuna kitu kinaitwa mosaic. Hii tunaitumia kuficha vitu. Kwa hiyo nitaiclick kui add na itakuwa imeingia, ingawa imeingia eneo silo nililotaka. Nitaiweka huku ya ndani ya maeneo haya. Hii nitaitanua kulingana na ukubwa wa area ninayotaka kuicover. Nikijaribu kuplay hapa utagundua kuwa kuna tofauti sasa.
Ficha eneo hili, lakini sasa hivi nitakwenda kuipanga. Unapotaka kuipanga sehemu gani ifiche, utaiclick, alafu utakuja katika video, wakati umeipause utaiburura mpaka sehemu ambayo unataka ikave. Mimi nataka ianze kukava sehemu ya jina langu hapa mbele ya akaunti yangu. Okay, nitaipunguza kwa mujibu wa eneo ambalo nataka kukava. Ni hapa nataka kukava eneo hili. Okay, sasa nairudisha. Hebu tuangalie, nikiwa na play utagundua eneo hili limefichwa. Wakati hii video inaendelea, hili eneo limefichwa. Okay, hivi ndivyo tunavyoweza kutumia kuficha jina, lakini in case unataka kuficha eneo zaidi ya moja, kama ilivyo video yangu hapa, nataka kuficha maeneo mengi, nitakachokifanya nitaikopi hii mosaic iliyokuweko hapa, alafu nitaipaste. Oh, sorry, imekuja hapa, nitaiondoa, nitaiweka juu. Yeah, nitaiweka hapa kwanza, acha nirudishe. Ya, imekaa juu. Nitai double click, najaribu kuiweka sawa, nitai double click. Wakati na double click huku utaiona kirahisi, lakini kiukweli ni kwamba inakaa juu ya ile uliyoiweka mwanzo. Kwa hiyo in case huioni, nenda sehemu uliyoiweka ya mwanzo utaikuta. Hapa ipo nyingine, hii ni ya pili. Hii nitajaribu kuiburura na kuiweka katika sehemu nyingine. Nitaiweka hapa katika profile yangu, katika jina langu la hapa. This time nikiplay, let's say na play tena na maximize, utagundua maeneo yaliyofichwa sasa ni mawili. Kuna hili hapa na hili hapa, litakuwa limebakia jina hili sijalificha. Na minimize, narudi tena naenda kuficha eneo la tatu. Hivyo ni kama kawaida, nikitaka kuongeza eneo nitakopi, naweza kupaste sehemu nyingine. Inatakiwa hii ikae juu, hakikisha inakaa juu. Naiweka ilipo hii, naikuza, nairudisha hii parameter. This time zinatakiwa ziwe tatu, lakini inabidi nichagulie eneo la kuiweka. Possible itakuwa iko pale pale ilipoishia ya mwanzo, kwa nakuja kuichukua, then nitaiweka katika jina lile account name. Yeah, nitaficha hapa, nitalificha jina. Tuangalie tena, najaribu kuplay, maximize tena. Nikiplay tutagundua kuna maeneo matatu yamefichwa sasa. Kuna hili hapa, kuna hili hapa na hili hapa lilikuwa limefichwa mwanzo.
Tunavyoficha files au tunavyoficha vitu vilivyokuwepo katika video. Lakini katika video inayokuja nitakufundisha jinsi ya kuficha uso. Hii ni ya kuficha vitu na ipo ya kuficha uso ambayo hata kama mtu anatembea itakuwa inamfuata ile cover itakuwa inamfuata. Asante kwa kuchagua channel yangu. Msisahau kulike na kusubscribe. Asante na karibu.